Basi wakati huu ni wakati wetu wa ushuhuda. Kama yupo ambaye ana neno la ushuhuda asubuhi ya leo, ana ushuhuda kwa ajili ya kanisa ili uweze kutujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ushuhuda, ni wakati wako mzuri wa kusogea mbele uweze kushuhudia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribishwa. Amina. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Happiness Minja. Napenda kushuhudia mambo makuu Mungu aliyonitendea. Kwa kweli nilikuwa nimechoka kimaisha, nilikuwa nimekata tamaa. Jana nikaenda kwa Mama Unyakuo, akaniambia kweli naona hali yako sio nzuri, twende nikupeleke kanisani. Akanileta hapa. Nilikuwa na tatizo ambalo kwa linanisumbua muda mrefu. Nilikuwa na bleed miezi mitatu mfululizo. Nilikuwa nimeshajisikia vibaya. Lakini nashukuru Mungu nilipofika hapa imekatika moja kwa moja. Pili, nilikuwa na matatizo kwenye ndoa yangu kwa ajili ya hiyo tatizo. Mume wangu alikuwa ameondoka, amerudi kwa wazazi wake. Leo asubuhi ananipigia simu na hajawahi kunipigia simu. Leo asubuhi ananipigia simu ananiambia, mke wangu nataka kurudi. Pia namshukuru Mungu kwa sababu hata familia yangu ilikuwa imenitenga, watoto wenyewe walikuwa wameondoka, nikawa nimebaki peke yangu. Lakini nilipotoka hapa nikiwa njiani, mtoto wangu anipigia simu ananiambia, mama niko nyumbani nakusubiri. Kwa kweli nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa sipati usingizi. Lakini nashangaa jana nimefika tu ndani, nimejiweka, nimelala mpaka leo asubuhi saa 12. Namshukuru sana Mungu wa kanisa hili kwa sababu ameniponya, nimepata nguvu mpya, nimekuwa na furaha, nina amani milele na naamini nitaendelea kuwa na furaha milele. Asante.
Amina. Hongera. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu maana ndo anaanza kuwaleta watu ambao wana matatizo yaliyoshindikana. Hapa ni Mungu wa kweli kwa sababu tunaendana na neno. Na Yesu alisema ukitii neno langu mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo hapa injili ya kweli ni ya kweli kwa sababu hatujichanganyi na mambo ya dunia. Tunapata neno la Mungu. Mimi na ushuhuda ni kwamba mimi katika wokovu wangu nilikuwa najitahidi kutoa fungu la 10. Lakini matunda ya fungu la 10 sijayaona. Nasema sasa nini, mbona Mungu anasema katika fungu la 10 unabarikiwa na sadaka? Mbona kila nikienda kutoa sifanikiwi? Sasa nikatesti hapa. Wiki ya kwanza tena hela yenyewe naitoa vichekesho, sio hela nyingi. Nikaona nimetoa wiki ya kwanza, naona kuna baraka baraka fulani zipo humo ndani ambazo sijaweza kuziona. Wiki ya pili nikaona jamani, ni kweli Mungu anatekeleza kumbe. Wiki ya tatu sasa mpendwa alinipa hela. Kunipa hela nikaifunga kwenye nguo. Wakati sawa zamani nilipokuwa nikipata hela kwanza haikai, alafu nikiweka mali napotea, kweli napotea. Sasa nikaweka kwenye kitambaa, kitambaa ni laini. Wakati nakwenda kwa jirani kwenda kupiga simu ikadondoka. Alafu ilikuwa siku kuna mvua. Hela iko mle mle, sijaitolea hata fungu la 10. Sasa kitu cha ajabu, mvua ikanyesha, maji yakapita, matope yakapita, kitambaa kikasogezwa kikaenda pembeni na hela yake imebaki. Watu wamepita hapa mpaka asubuhi saa 4. Nakumbuka hasa nataka kutoa fungu la 10. Ha, kitambaa changu. Hapana, kitambaa, nasikia sauti, fatisha, fatisha njia ya jana ulikoenda kupiga simu. Nikapata, yani nikapata kidogo tu kama hatua sui 10, nikakiona kimesongwa, kimewekwa. Yani kama mtu kaweka, akija chafuka kuangalia namna hela iko vile vile.
Nikasema kumbe hapa kuko sahihi. Hapa na mimi tena. Mpendo, unangoja nini kushuhudia mwingine? Akaja kwenye mahali watu wanateseka, wanatoa mahela jamani, wananunuliwa maji, wananunua maji, wanatoa mahela, wananunua mafuta, hakuna kinachoendelea. Je, ukimtolea Mungu hapa na ukijitoa na kuwaleta wengine, wewe unafikiri utafanikiwaje? Wapendwa, hapa ndo mahali ndugu yangu. Ukiona huku nyumbani mtu namna gani kashindikana, matatizo juu ya matatizo, sema twende kwenye injili ya kweli, twende. Hapa tunabarikiwa, tunaendana na neno. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tunda Mohamedi, nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo iliyompendeza Bwana. Nina furaha. Nina furaha kwa ajili ya Kristo. Nina furaha kwa sababu ameweza kunifikisha katika kusudi ambalo nilikuwa nalo siku zote. Maana nilikuwa namwambia Mungu tangia mwaka 2020, nilikuwa namwambia Mungu siku zote, naambia Mungu nahitaji unikutanishe na kweli, kwa sababu ninahitaji nikutumikie katika kweli na ninahitaji nikutumikie katika roho na kweli kama neno linavyosema. Kwa kweli nilipenda nahangaika katika makanisa mengi sana, lakini kusudi la Mungu lilikuwa bado, na siku zote nilikuwa naomba, namkeshea Mungu, namuomba tena namlazimisha. Na ninashukuru siku moja ambayo manake Mungu wetu anakwenda na wakati na muda, na wakati ulipofika kwa kweli aliweza kunikutanisha mahali hapa katika kweli. Ninamshukuru Mungu na nina amani, nina furaha ya kutosha sana. Amen.
Lakini mimi nimefurahi sana siku ya leo kumuona mama yangu akitoa ushuhuda mzito mzito. Siku ile ya jana nilipigiwa simu. Kanipigia simu mtumishi wa Mungu hapa, akaniambia, mchungaji, kuna wageni wanahitaji kukuona, na mimi nikavaa muda huo huo yani. Kwa sababu Biblia inasema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usio. Nilikuwa nimetoka kwenye mkesha, nimechoka, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu ikanilazimu kuja hapa kanisani kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikamkuta mama akiwa kwenye hali ya huzuni sana. Unajua huzuni? Huzuni sana. Nilipoanza kuongea naye akaniambia mambo mengi sana, mambo ya familia na mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo akaniambia mambo mengi sana, na mimi nikamwambia kama umemwamini Yesu Kristo, siku hii ya leo shida yako, tabu yako, Mungu ataenda kuiondoa. Shida ya watu wengi wanashindwa kupokea vitu kutoka kwa Mungu kwa sababu wanakuwa na mashaka ndani ya moyo wao. Hata kile anachoombewa anaona kama hakifanyi kazi. Lakini ukiamini, Biblia inasema ukiwaamini watumishi wake, ndipo neno lake litakapothibitika juu ya maisha ya yule anayeamini. Kwa hiyo mama akaniambia, mchungaji, kwa kweli niko tayari kwa jambo lolote hapo unaponiona, kwa sababu imefika wakati nimekata tamaa na nimeishi kuondoka duniani, niache dunia, kwa sababu kila ninayemtazama naona kama yu kinyume na maisha yangu. Nikamwambia, sikiliza, tayari Bwana yuko mlangoni, hata kusaidia. Haleluya. Na nilikuwa ninaongea tu kawaida sana, hata mama mwenyewe alishangaa. Yaani naongea tu simple kwa sababu nina uhakika na Mungu ninayemtumikia. Hapa hatutumikii mizimu, hatutumikii uchawi, tunamtumikia Mungu wa kweli aliyesema leteni mizigo yote kwangu ili apate kupumzisha mizigo ile, na ndiyo yuko mahali hapa.
Mama hapo alipokuja akaniambia, nikamwambia usiwaze. Akaniambia nimeibiwa. Nikamwambia ndo kawaida ya mwizi, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani huwa ni mwizi, anakuja kuiba, kuharibu na kuchinja. Kwa hiyo nikasema Yesu ni mwema, atakusaidia. Basi mama tukaongea ongea hapo, tukamaliza kuongea, tukaanza maombi. Tulipoanza maombi tukaanza kutoa password moja moja. Yaani unangoa kama ushaikuwa unafungua kizibo. Yaani unaletewa soda alafu una open. Sasa sisi tulikuwa tuna open, tunachomoa kimoja kimoja, pap kinachomoka, pap kinachomoka, pap kinachomoka. Na nikamwambia mama, muujiza wa kwanza Mungu anaenda kufanya ni wa kukausha damu iliyokuwa inatoka kwa muda mrefu. Hilo ndio litathibitika la kwanza, kwamba uamini kwamba mahali hapa tunaye Mungu, hatuchezi chezi hapa. Akashangaa mama. Miaka yote hiyo ilikuwa ni miezi mingapi unatokwa na damu? Mitatu mfululizo, yani damu inatoka tu. Inatoka tu damu. Nikamwambia kitu cha kwanza Mungu atakifanya kwenye maisha yako ni kukata kwanza huo mfereji. Maana liko bomba limewekwa hapo, linakusumbua, linakutesa. Wewe unadhani ni damu, kumbe ni maruerue tu, mashetani wamekaa mahali wanakutesa. Yani wakunyime tu raha, wakunyime tu ile wanasema confidence, yani ukikaa mbele za watu ushindwe kujiamini. Basi tukaomba. Leo hii nashangaa ananiambia kila kitu kimekaa sawa. Nikamwambia yule aliyeiba mume atamrudisha tu, yani hana namna. Na mama nikwambie, familia yako inarejea tena na unakaa katika level tena, level ya juu sana, na waliokusalau wanakwenda kukuheshimu kwa sababu Mungu tayari anakwenda kukuheshimisha. Amina. Tukiamini yote yanawezekana. Kwa hiyo mama, kuwa na amani na Mungu akubariki, akusaidie. Na huyo baba aliyesema anarudi, anarudi kweli.